Mna malengo gani kama Bungoma Liberation kwa ufupi, ama mipango gani, kabla tuzungumzie masuala mengine katika eneo hili la magharibi?
Sisi Bungoma Liberation lengo letu ni kusaidia ule mwananchi wa kawaida. Lengo letu sio kupiga serikali vita, lakini ni kunyorosha serikali kidogo pale mahali imekosea. Na ukiangalia hii munini yetu ya Bungoma Liberation, tumefanya vitu vingi. Tunajenga hospitali, tumetengeza barabara, tumetengeza daraja, tumesaidia, tunasomesha wanafunzi shuleni, tumesaidia watu kama wale wako na shida wamefariki maiti, tumetransport kutoka Nairobi, tumetransport kutoka kila mahali. So wakaji tumetibu wengi. Wakaji wakiwa na shida, sisi kama Bungoma Liberation, hii ni part of giving back to the society. Unasikia?
Naam.
Sababu hauwezi ona mtu anateseka na ukae like leo hii tuna mama mmoja anatoka kule upande ya Bukoholo. Amekuwa vibaya sana. Tumeenda kuzika jana huko, lakini tukaambiwa kuwa huyu mama hawezi amka. Nimetuma gari leo, lakini wakasema hakuwa na mtu yule kuja naye hospitali. So kesho asubuhi nitahakikisha gari imechukua yule mama, imempeleka hospitali, imemtibu. Tuna mama mwingine hapa, ule mimi napeanga example, anatoka Hasoko. Huyu mama maisha ilikuwa juu, akasema anafanya what we call tubulation. Akaenda akafunga uzazi. Baada ya kufunga uzazi, baada ya miezi ngapi akaletwa hapa Referral Hospital. Akaadmitiwa for 2 months. Bado damu inatoka kwa mwili. Baadaye wakashindwa kumtibu hapa, wakamdischarge akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, mumewe akashindwa hata kukaa naye kwa nyumba, sababu hiyo damu imefika mpaka ameanza kuoza. Wakatupigia simu, wakasema wanataka tusaidie huyu mama kama Bungoma Liberation. Sisi tukajaribu kuchukua ambulance hapa, wakatuambia ambulance kupeleka huyu mama mpaka Nairobi ni 40,000. Tukasema hatuwezi hiyo, hatuwezi afford. Sisi tukachukua basi, tukanunua kuchukua viti tatu, tukaleta huyu mama mpaka Kenyatta Hospital. Kama Bungoma Liberation tukampeleka, wakafanyia test zote, wakapata ako na fibroid. Na ile makosa daktari alifanya wakati alikuwa hapa referral, walienda wakakata nyama kwa mwili yake wakipeleka for test, ambaye anasema hakupata hiyo majibu, na wakawacha hiyo kidonda. So imekuwa inaendelea kutoa damu. Baada ya huyu mama kupimwa, akaambiwa aende aongezewe damu. Tukatoka hapo tukapeleka Mbagathi, tukakosa damu. Tukarudisha yeye hapa Referral Hospital. Tukaweka watu wakaweka kwa Facebook, wakasema anahitaji damu. Watu wakatoa 13 pints of blood. Tukamwekea pints 2, zingine zile zilibakia hapa, hiyo ni historia siku nyingine. Na baada ya kuwekewa damu peke yake wakachaji shilingi 8,600. Wakasema hawezi achiliwa hospitali kabla hatujalipa hiyo pesa. Sisi tukalipa shilingi 8,600, tukamrudisha, nikampeleka Nairobi. Akakuja akafika Kenyatta, wakafanyia mama operation, wakatoa hizo fibroid. Mama akapona, yuko mzima. Hiyo ni part of giving back to the society. Sasa hiyo ni kupinga serikali. Hiyo ndio unaona sababu tunasema kama tungekuwa tumeimarisha afya yetu hapa, hatungepeleka huyo mama Nairobi, angetibiwa hapa.